Masomo hivi, nikuwe na certificate ya form 4, nikuwe na degree, ballot ya president, president direct, na hapo kitakuwa kimeumana. Mimi najiamini, wewe kama uniamini, mimi najiamini, na niko na haki ya kukomboa hii nchi, na itakuwa historia ya kwamba kuna mtu alianzia Jacaranda siasa akakuja akabadilisha nchi ya Kenya.
Ah, Nuru, wewe ndio mweshi.
I swear before God.
Wewe ndio mweshi.
I swear kama Ruto hata niua, I swear nitakomboa hii nchi.
Wewe ndio mweshi.
Na najiamini. Mungu niweke hai nikabiliane na Wakikuyu, niweke hai nikabiliane na Wanandi, kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho na lazima tusimame kwa pengo. Hatuwezi kuwa tunaogopa. Saa hii wanasema ati Ruto, ati Raila akienda AU Ruto anafunga bunge. Jaribu uone wewe, jaribu ufunge hii bunge uone. Kufunga bunge ni kufunga Okanga ndani ya seli. Hii bunge si ya Ruto. Ruto mwenyewe historia yake alitoka kwa bunge la mwananchi pale Nakuru, hakuwa mwanasiasa.
Kondomu yeye kwanza.
Ruto alitoka kwa bunge la mwananchi. So Ruto ameshajua kwa bunge la mwananchi kuna watu wako very wise, wanafikiria mbele. Na ndio mimi nasema Ruto, mimi nakuambia ya kwamba kufunga bunge la mwananchi Jacaranda ni kuchukua Okanga uweke kwa seli, ambapo ni ngumu, ni kama kuku ikojoe na ikunie. Iwezekani, inakojoa inakojoanga na inakunia. So mada ingine,
Dakika moja.
Wewe sio speaker, enda ukae pale.
Mimi ndio speaker.
Ali Hassan Joho na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Unajua mimi siwezi ona giza nikunie kwa nyumba. Jina yangu ni Nuru, natembea kwa mwangaza, na jina yako ikiwa jina mzuri lazima uangaze. Wycliffe Ambetsa Oparanya ni mzuri kwa masomo, lakini si mzuri kwa siasa.
Ah, umepotea.
Kuna mahali amepotea kidogo. Wycliffe Ambetsa Oparanya anapata umaarufu juu kila wakati mnamuona kwa mgongo ya baba, kila wakati ako kwa baba. Mimi naulizanga Oparanya, wewe ni PA wa Raila ama wewe ni nani hapo kwa Raila? Hata kama wewe ni deputy party wa ODM, si lazima ufuatefate Raila. Fanya mambo yako pia baba apumue. Raila ako kwa nyumba yake, uko kwake. Raila anaenda Mombasa, uko Mombasa. Joho ni mwanaume huyu Joho. Unajua mtu yoyote saa hii ana hata Junet ni mzuri saa hii juu ako na Raila. Mtu yoyote ako na Raila ni mzuri kama Pambas. Joho, Ali Hassan Joho, uchukue Joho uweke hapo, chukua Oparanya uweke hapo. Kusema ukweli, wewe unatarajia Joho Oparanya anaweza shinda Joho? Nani Waluya wakahapo wanajidanganya.
Mapema sana.
Kwanza Waluya nyinyi hamuna sauti, mimi ndio nafanya mkuwe na sauti.
Ah, wapi? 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 Wapi?
Hakuna Mluya mwingine amesimama kidete kama mimi, kama hapa bebe mkono, hakuna. Ukiona mimi NURU OKANGA ninapigana na deep state na sina bodyguard wowote, na nikipewa bodyguard naweza mfanya aje Ruto? Naweza mfanya aje? Wewe jimagine tu saa hii nikuwe na milioni 50 kwa akaunti yangu, niandikiwe bodyguard, nikuwe na magari ile ya Raila nakuanga nayo, ati nikipita mahali Kigora inalia, barabara inafunguliwa. Ruto naweza mfanya aje? Kwa akili yako inaweza mfanya aje? Kama saa hii nakabiliana na yeye na sina bodyguard, hata nalala kwa nyumba 3,000, sina mtu yoyote, na nikipewa Ruto anaweza penda. Mimi ndio Mluya nimesimama kidete. Oparanya wako na mabodyguard na ni waoga. Oparanya ni muoga. Oh, Salasya pia ni mwanaume. Salasya amesimama kidete. Tunaongea mambo ya Oparanya na Joho, hatuongei Salasya. So mimi nasema hivi, Wycliffe Ambetsa Oparanya ni muoga.
Sema hakuna mwana.
Tulienda maandamano Busia na Wycliffe Ambetsa Oparanya akaniacha Busia akaingia Uganda, karibu niuliwe. Mimi naongea ukweli.
Oparanya alidanganya Raila ako kwa maandamano, kumbe ameenda Uganda kukula samaki, anarudi saa 10 wakati maandamano imeisha. Oparanya ni muoga, na kama hakuenda Busia atoke kwa media nijibu. Alienda Busia alikajificha huko Uganda, anadanganya Raila, anapiga, anachukua simu, anapigia video call Raila Odinga, anaonyesha nusu ya Kenya kwa mpaka Uganda na huku Busia, atako kwa maandamano na anakula matoke kule Uganda. Tunataka Ali Hassan Joho, kama Hassan Joho atasimama, Oparanya akuwa deputy wake, na Oparanya akikataa, Okanga atakuwa deputy Ali Hassan Joho. Sisi vichwa kumu, sisi wote, mtu akiiba kura tunakabiliana na yeye. Unaniangalia aje mbaya, unataka kuongea? Mwisho, jana Ruto alisema ya kwamba anataka kutimiza jinsia ya wamama, ati kila mumama akuwe na choo kwa serikali. Ruto ameshajua ground haimtaki, ameshajua Mount Kenya wamemkataa. Sasa anataka kwenda Nyanza kushika kura ya Wajaluo. Wajaluo ni werevu, Wajaluo si wajinga kama Waluhya wa Bungoma.
Yes.
Wajaluo huwezi nunua, hiyo ndio mimi najua.
Sio.
Na hii Kenya.